Pia na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana.
Awali ya yote naomba nianze kuungana nanyi kumshukuru Mungu, Mungu aliyetuwezesha mimi pamoja na nyinyi kutimiza azima yetu, dhamira yetu ya kufanya tamasha kubwa lenye lengo la maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Nyamagana utakaowasili tarehe 25 mwezi huu wa 8, Jumatatu saa 12 kamili katika viwanja hivi vya Nyamagana, na mkesha wetu utakuwa kule Kishiri. Lakini vile vile tunamshukuru Mungu kutuwezesha kukutana kwa tamasha hili kubwa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi katika wilaya yetu ya Nyamagana kwa amani na usalama. Tunamshukuru Mungu kwa sababu jambo letu, jambo lenu ambayo kwa kweli mlilipanga nyinyi, makundi ya kijamii mlikutana kwenye vikao, mkakutana na baadhi ya watendaji wangu, mkaniambia kwamba mngetamani mfanye tamasha, na mimi mkuu wenu wa wilaya niwe mgeni rasmi. Naomba nichukue nafasi hii kabisa kabisa mapema kabisa kuwashukuruni sana na kumshukuru Mungu kwamba jambo letu limewezekana. Hebu wote tujipigie makofi na vigelegele. Nitumie fursa hii na tamasha hili kama ambavyo ndio lengo la kuandaa hili tamasha, kualika wananchi wote wa Nyamagana tushiriki hapa saa 12 kamili tuweze kupokea Mwenge wetu wa Uhuru. Wote mnajua kwamba Mwenge wa Uhuru umetutoa mbali. Ni mwenge ambao uliasisiwa na baba wa taifa letu la Tanzania, na si mwingine ni baba yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tunapomtaja tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Ndipo mwenyewe aliposema mwaka 1961, mwenge umulike kila pahala, pale penye chuki palete upendo, pale penye dharau palete heshima, pale palipo watu kata tamaa walete matumaini. Mwenge ukamulike, utulete pamoja, uimarishe umoja na mshikamano. Kwa hiyo nitumie fursa hii kualika wananchi pamoja na nyinyi wanamichezo, pamoja na nyinyi makundi mbalimbali ambao mmekuja hapa, viongozi wa taasisi mbalimbali kama tulivyokubaliana, makundi ya kijamii, vyama vya siasa, wote tushiriki tuweze kupokea mwenge wetu wa uhuru kuja kukagua kazi ya mikono yetu. Nitumie hadhara pia hii kwa sababu lengo la tamasha pia ni kuhamasisha jamii tushiriki uchaguzi. Naomba niungane na wanajamii ya Wananyamagana, viongozi mbalimbali, makundi mbalimbali ya kijamii, vikundi vyetu vya jogging kama ambavyo mmeandaa, kamati ya usalama ya wilaya na vikosi vya usalama katika wilaya yetu na wananchi wa Nyamagana, kuwajulisha kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa kumchagua rais, wa bunge na madiwani. Nitumie hadhara hii kuwasihi wananchi wa wilaya Nyamagana kushiriki uchaguzi kwa amani na usalama. Kwa mujibu wa ratiba ya Tume Huru ya Uchaguzi imeshaweka mambo wazi kwamba ratiba imeshatoka, tarehe kupiga kule itakuwa ni tarehe 29 Oktoba, lakini hapo katikati kuna matukio mbalimbali. Sasa hivi kinachoendelea ni kuchukua na kurudisha fomu kwa vyama vya siasa mbalimbali ambavyo kwa mujibu wa sheria vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria zetu za taifa letu la Tanzania. Na baada ya hapo ratiba ya Tume Huru ya Uchaguzi inaonyesha kampeni zitaanza kupitia tamasha hili na kupitia hadhara hii, na waomba wananchi wa Nyamagana tushiriki uchaguzi kwenye kampeni, kwenda kusikiliza sera za vyama vya siasa ili baadaye tupime ni chama gani chenye sera nzuri ambacho kitaendeleza haya mazuri aliyotuletea kipenzi chetu rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kila kona.
Tunalo bonanza, tuna michezo ya kila namna hapa ambayo itashiriki makundi mbalimbali. Kutakuwa na kukimbiza kuku, kukimbia kwenye magunia, mpira wa miguu, mpira wa mikono na mambo mengine yote. Na mwisho wa siku tutapata burudani kama ambavyo umejulishwa.
Na washauri hata wakazi wa jiji la Mwanza waje moja kwa moja Kwenye uwanja wa Nyamagana kuja kuupokea mwenge. Kuna miradi mbalimbali ambayo itafunguliwa hapa Mwanza.
Nimejiandaa vizuri kupokea mwenge pamoja na kuhamasisha vijana wenzangu na wilaya nzima ya Nyamagana kupokea mwenge kwa amani na utulivu, kwa sababu mwenge ndio jadi na amani ya taifa letu.